Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima. Bima.
Mchungaji wa KKKT Ushirika wa Kijitonyama Dk Eliona Kimaro amewatangazia msamaha waumini wa ushirika huo ikiwa ni siku 20 zimepita tangu alipomaliza likizo ya siku 60 Machi 17. Usiku wa Januari 16 ilisambaa video ikimuonyesha Mchungaji Kimaro akiwaelezea waumini wake kuwa amepewa likizo ya siku 60 baada ya kuitwa katika ofisi ya msaidizi wa askofu na kufanya kikao na mkuu wa jimbo. Taarifa iliyozua taharuki kwa waumini ambao baadhi yao waligawanyika na kudai hawatahudhuria ibada hadi mchungaji wao atakaporudishwa. Akizungumza katika ibada ya Ijumaa Kuu, Mchungaji Kimaro amesema mapenzi ya Mungu yanapotimizwa kwenye maisha yanaweza kuambatana na maumivu. Amesema kama yupo mtu yoyote kwenye mitandao aliandika negative, anamtangazia msamaha akiwa ni kiongozi wa kanisa aliyepewa mamlaka hiyo. Amebainisha kuwa hiyo ndiyo mamlaka aliyopewa kwenye siku 60. Hakuna aliyeumia kama yeye, kwani aliandikwa hadi kwenye magazeti. Hivyo kila kitu kinachofanyika chini ya jua kina makusudi.
Asante sana kwaya ya kina mama pamoja na kwaya ya uinjilisti kwa uimbaji mzuri. Tumpigie Bwana makofi mengi kwa ajili yao. Asante. Ninaona wazee wa kanisa wanawasogeza watu, bila shaka nje kuna mvua. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi mliopata neema ya kufika kwenye ibada hii maalum sana, ibada ya Ijumaa Kuu. Ninawakaribisha sana katika ibada hii. Tumsifu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya wale ambao wanaabudu pamoja nasi online na wale wanaoabudu pamoja nasi kwa njia ya redio. Hii ni Ijumaa Kuu, ni siku ya kukumbukwa sana katika imani yetu ya Kikristo. Kama nilivyosema, tutakuwa na sadaka moja tu, sadaka ya ambayo tutaitoa kwa njia ya bahasha, shukrani ya pekee katika siku hii ya Ijumaa Kuu, na tutatoa sadaka hiyo pale mwishoni mara baada ya mahubiri. Katika ibada hii pia tuna igizo maalum lililoandaliwa na usharika wetu, kamati yetu ya malezi na vijana, na tutapata nafasi ya pekee sana ya kupata nafasi ya hiyo igizo, actually ni filamu iliyotengenezwa ya Pasaka pale mwishoni baada ya mahubiri na baada ya sadaka. Na mhubiri wetu wa leo ni Mchungaji Emmanuel Kidago kutoka Iringa. Mungu akubariki sana. Nina mambo machache ya kufafanua kitheolojia hapa katika maneno saba ya msalabani. Na wazee wa kanisa wamesoma maneno saba ya msalabani, lakini pengine ungependa kusikia, na baadaye nitaiweka linki hii pale Tehama, ili pia wanaweza wakaiandika vizuri ikawepo tu, kwa sababu watu wengine bado hawaelewi tunaposema maneno saba. Tunazungumza maneno saba kwamba ni maneno ambayo Bwana Yesu alisema pale msalabani kabla ya kufa na kufufuka. Na maneno yenyewe yako saba. Neno la kwanza, sasa wazee wa kanisa walikuwa wanasoma paragrafu yote, lakini na ndivyo ilivyo na ndivyo tulivyoelekezwa na kanisa. Lakini kama mchungaji ambaye ningependa uelewe yale maneno kwa ufupi. Neno la kwanza katika kitabu cha Luka ule mlango wa 23 mstari wa 33 mpaka wa 34. Neno moja tu lililoko pale ambalo Yesu alitamka, alisema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hilo ndio neno la kwanza. Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Halafu neno la pili, Yesu alisema pale msalabani, amin nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami mbinguni. Alimwambia mwizi.
Alimwambia mwizi pale msalabani, amin nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami mbinguni. Alafu jambo la tatu, neno la tatu ambalo Yesu alisema, mama tazama mwanao, na tazama na mama tazama mwanao, tazama mama yako. Kijana alimuuliza, alimwambia Petro, alimwambia Yohana, mama tazama mwanao, na mama na Yohana tazama mama yako. Alafu mama tazama mwanao, kisha akamwambia yule mwanafunzi tazama mama yako. Ni maneno aliyotamka msalabani. Neno la nne, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Neno la nne, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Neno la tano, ninaona kiu. Naona kiu. Naona kiu. Neno la tano. Neno la sita, imekwisha. Imekwisha pale msalabani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Neno la saba, ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ee Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Maneno saba msalabani. Najua baadaye pia ndugu zetu wa TEHAMA wataweka, na huna haja hata ya kuhangaika sana. Ukigugo tu kwenye Google ukiandika maneno saba ya msalabani yanakuja tu ghafla binivu kwenye simu yako. Sasa wapendwa mabibi na mabwana, mimi sio mhubiri wa ibada hii, lakini neno la kwanza msalabani Yesu alilosema ndilo ambalo linakazia, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Na neno la pili, neno alilomwambia yule mwizi pale msalabani, amin amin nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami mbinguni. Kwenye injili nyingine ameandika utakuwa pamoja nami peponi. Neno la kwanza na la pili lina theolojia ya msamaha. Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Walibeba misumari ya inchi 6 wakampiga Yesu. Walibeba mijeledi, walimtemea mate, walimvalisha taji ya miiba. Lakini Yesu anasema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Mtu aliyebeba msumari wa inchi 6 naye hajui alitendalo. Mtu aliyemtemea mate naye hajui alitendalo. Lakini ni kwa sababu imeandikwa, lazima angesulubishwa. Hayo ni mapenzi ya Mungu kutimizwa katika maisha ya Yesu Kristo mwenyewe. Na kwa sababu hiyo, wakati mapenzi ya Mungu yanapotimizwa katika maisha yetu, mtu mmoja anaweza akaumizwa na akafikiri ya kwamba Mungu amemwacha, lakini Mungu hakumwacha. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Lakini jambo la pili, yale maneno aliyomwambia yule mwizi pale msalabani, palikuwa pana majambazi wawili, mmoja mkono wa kuume na mwingine upande wa kushoto. Na akamwambia yule mmoja aliyesema, utakapoingia katika ufalme wako unikumbuke, yule mtu mmoja aliyetubu. Ndipo Yesu akamwambia, leo amin amin nakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami mbinguni. Kwa maana nyingine, pamoja na kwamba Yesu alikuwa kwenye maumivu ya misumari pale msalabani, lakini aliweza kusamehe na alionyesha uchungaji na alionyesha nguvu yake ya kimungu ya kipekee ya kusamehe dhambi hata katika maumivu, na akamuondoa mwizi pale msalabani akampeleka paradiso. Mabibi na mabwana, huruma ya Mungu ni kuu mno na neema ya Mungu ni kubwa sana kuliko tunavyoweza kuzungumza au tunavyoweza kudhania. Pale alipomuondoa mwizi mtini akamfikisha paradiso.
Mungu mwenye rehema na neema aliyemtoa mwizi pale msalabani akamfikisha paradiso au akamfikisha kwenye mbingu za mbingu. Siku Yesu anaingia mbele za Mungu, walikuja pamoja na mwizi. Yesu aliporudi mbinguni, roho yake anapoiweka mikononi mwa Mungu, aliondoka na mwizi kumuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Jambazi sugu. Siku ile Yesu alipokufa pale msalabani, jambazi alisamehewa. Mabibi na mabwana, ninataka katika Ijumaa Kuu hii utafakari upendo wa Mungu katika kusamehe dhambi. Rehema na neema ya Mungu. Rehema na neema ya Mungu katika kusamehe dhambi. Biblia inasema Yesu akasema, leo hii utakuwa pamoja nami mahali pema, tena utakuwa pamoja nami mbinguni. Rehema. Kwa lugha ya nyumbani kwetu, kwa Kichaga cha Vunjo huko Kilimanjaro, maneno haya ni mazito kuliko Kiswahili. Mara nyingi hapo kwenye liturujia zetu za ibada, na maneno haya ni mazito sana kwa Kichaga. Yaani nikifikiria kwa lugha ya mama yangu ninaiona uzito kuliko nikizungumza Kiswahili. Maanake katika lugha ya kwetu inasema hivi: ruachu mosalia ichua le utambafuya hala msalabeni kaisuta paradiso nyifondu echikusutsa na iyo ilile furumia. Yaani Mungu mwenye neema aliyemtoa mwizi pale msalabani akamfikisha mbinguni, asimwache njiani mwizi, akafikishwa mbinguni. Na wewe uwe na hakika Bwana Mungu wa Ibrahimu atakufikisha kwenye mikono ya rehema, na Yesu atakufikisha mahali pale. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Hii ni theolojia kubwa sana ya msamaha, na ni theolojia kubwa sana ya msamaha. Yesu akiwa kwenye maumivu anawasamehe wale wanaomuumiza, wale wanaomgongea misumari ya nchi sita, wale wanaomchoma na mkuki, wale wanaomvalisha taji ya miiba, wale waliomvua nguo mbele za watu, umati wa Yerusalemu, wale waliomtundika juu ya mti, wale waliompiga mijeledi, wale waliomdhalilisha. Yesu anasema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo, kwa maana yeye amezaliwa kwa ajili ya hayo, na lazima wangepatikana watu ambao watatimiza andiko. Mmoja ni Yuda aliyemsaliti, na wale waliomtaabisha, na wale waliomtesa, na wale waliomuua, ili mimi na wewe tupate kupona. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kutimizwa. Alijitahidi kuomba Yesu Gethsemane, Baba, kikombe hiki kiniepuke, lakini Mungu akuruhusu. Akamwambia, hapana, bado utaukomboa ulimwengu na mapenzi yako yatimizwe, na mapenzi ya Mungu yakatimizwa. Kwa hiyo wakati mwingine mapenzi ya Mungu yanapotimizwa katika maisha yako yanaweza yakaambatana na maumivu, lakini si kwamba Mungu amekuchukia. Na hayo maumivu hayaletwi na mawe, hayaletwi na miti, yanaletwa na watu. Hayaletwi na miti na mawe, maumivu yanaletwa na watu. Na hawa watu Yesu akasema neno la kwanza kabisa, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Sasa wapendwa washarika wa usharika wa Kijitonyama, kwa muktadha wa Pasaka hii na kwa neema ya Ijumaa Kuu, ninasimama hapa kama mchungaji wenu kuwaomba na kuwaelekeza. Ikiwa mahali ambako usharika huu ulipitia juzi katika hizo siku 60, na ikiwa kuna mtu yoyote alikusema vibaya kwa sababu ya emotion aliyokuwa nayo, au alikusukuma, au kwenye kwaya akakukanyaga kwenye step, na pengine una kitu kiko huko rohoni, ninasimama hapa leo, ndio kazi ya kichungaji na ndio kazi niliyotumwa na kanisa kwenye usharika huu, kuonyesha Ukristo na kufundisha msamaha. Baba Askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Mhashamu Baba Askofu Dr. Alexius Malasusa alitangaza msamaha Pale Kinyerezi. Na hakuna mtu mwingine mwenye mamlaka katika hili kanisa anayeweza kukataa msamaha wa baba askofu. Kwa hiyo hata kama kwenye mtandao kuna watu walizungumza negative, kuna waliozungumza positive, na kama uliumia na unajua ni fulani, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo kwa neno hili, kwaya zote, ninajua mimi ni mchungaji wenu, kwaya zote, kwaya ya uinjilisti, kwaya ya uamsho, kwaya kuu, kwaya ya kina mama, kwaya ya tarumbeta, praise team, tehama na wote mliokuwa hapa, ikiwa kuna kitu chochote ulikuwa unatembea nacho ndani kwa mahali tulikotoka, leo ni mwisho wake. Leo ni mwisho wake. Na jana tumeshiriki sakramenti ya meza ya Bwana, lakini leo kwa neno la msamaha ambalo Yesu anasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Baada ya hapa ambapo usharika wetu umefikia, sitaki nisikie kuna mwanakwaya eti ametengwa kwa sababu hapo tulipotoka hakwenda kama tunavyotaka. Marufuku. Marufuku. Yaani isitokee. Ndio maana ya kanisa. Yaani isitokee. Yaani lazima uelewe maana ya msamaha ni kitu gani. Msamaha ukitolewa hakuna kikao kingine. Nimesikia kuna wengine wanataka kuja ofisini kwangu niambia mchungaji na huyu alinisema usije. Usije. Msamaha ukishatolewa umetolewa. Kama uling'atwa utabakia na kovu la meno, utakwenda nalo kama ushuhuda mbinguni, na itaimarisha imani yako kama imani yangu pia ilivyoimarika. Kwa hiyo ninaomba sana, ninazungumza nikielewa ninachozungumza. Eti si ndio? Ninachokizungumza kwa ya vijana ninaelewa, kwa ya uinjilisti naelewa, kwa ya kina mama naelewa, na tarumbeta. Yaani ninawaelewa, ninawazoom, alafu nishawafahamu. Wazanzibar wanasema nishakufahamu. Naelewa vizuri sana. Kusiwepo mtu ambaye ameshiriki sakramenti ya meza ya Bwana katika Pasaka hii, amekuja kwenye ibada hii, wakati Yesu anapotoa msamaha, wewe unasema Pasaka ikipita tunatafuta kikao, tuketi, tumjadili fulani, hivi ilikuwa kuwaje? Hakuna. Hakuna mtu kuuliza chochote. Na ninaomba kama kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu, ikiwa kuna mwanakwaya yoyote alionekana na dosari akawekwa pembeni, ninapozungumza hapa amerudi kwenye kwaya na no question. Yaani hakuna swali. Wewe ukiona huyu mtu hafai, hama wewe nenda mahali pengine. Lakini watu wote, kama mwizi alitolewa msalabani akafikishwa paradiso, na huyo mwana praise team aimbe, na huyo mwana kwaya wa uinjilisti aimbe, na wakwaya ya vijana aimbe, na wakwaya ya kina mama aimbe, na wakwaya kuu aimbe, na watarumbeta aimbe. Sema ni amina. Hii ndiyo mamlaka niliyopewa ya kusamehe na kusimamia msamaha katika kanisa la Mungu. After all, katika hizi siku 60 hakuna aliyeumia kama mimi. Mimi ndio niliandikwa kwenye front page za magazeti. Wewe umeandikwa wapi mwenzako? Wewe umeandikwa wapi? Alafu unasema hatumuelewi fulani. Ninakuomba sana. Yesu alimtoa mwizi pale msalabani akamfikisha paradiso. Yesu alisema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Mpaka hapa usharika wetu umerudi kwenye amani na furaha na kumtumikia Bwana kwa moyo wa furaha na kwa moyo wa shangwe. Sema amina, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya! Ndiyo maana ya msamaha. Kwa hiyo baada ya Pasaka hii Msije mkaja ofisini kwangu kwa kitu chochote kuuliza chochote. Ndio Yesu ameshawasamehe watu wake. Haleluya! Tunapojiandaa kwa utume wa neno la Mungu, kwanza nauliza kwaya ya Uamsho waimbe. Baada ya kwaya ya Uamsho tutauliza praise team watakaotupeleka katika kuabudu na kusifu kwa angalau pambio moja la kuabudu wakati tunamleta mtumishi wa Mungu, na tutaimba ule wimbo uso wako uende pamoja nami, tunapojiandaa kwa ajili ya utume wa neno la Mungu. Mungu awabariki sana.